Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, ninakukaribisha sana katika kipindi chetu cha leo katika kesha la asubuhi la Ellen G. White ambalo lina somo linalosema leo na Mungu. Katika somo hili, mpendwa msikilizaji, tutakwenda kuangalia somo dogo, kichwa cha somo dogo cha siku ya leo. Leo ni tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021. Anasema wewe Mungu waniona, yaani Mungu anakuona. Ndiyo. Katika kipindi chetu cha Anza na Bwana tutaangalia somo la asubuhi ya leo tarehe 5 mwezi wa kwanza 2021. Wewe Mungu waniona. Katika somo hili tutaangalia mambo haya. La kwanza tutasoma katika kitabu cha Waebrania 4 mstari wa 13, anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Ndiyo, Mungu anayo mambo yetu. Katika somo hili tutaweza kuangalia uwezo wa Mungu kila mahali. Hilo la kwanza. La pili, tujitoe kikamilifu. Na la tatu, tuwe waaminifu. Na mwisho tutahitimisha. Jambo la kwanza, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Mungu anayo mambo yetu. Kila kitu kipo wazi mbele za Mungu. Yeye peke yake ndiye aliye na mambo yetu. Ushahidi wa kweli unawezekana tu ikiwa watendakazi wataubeba ufahamu wa kudumu wa uwezo wa Mungu. Ni lazima watambue kwamba kuna shahidi mwaminifu kwa kila neno. Ndiyo. Kila tendo katika maisha yetu au miongoni mwa watu, katika kila mpango unaofanywa, katika kila juhudi zinazofanywa, Kristo anapaswa kuongoza katika kila mkutano. Wajumbe wanapaswa kusema na kutenda kama kwamba pazia limefunguliwa na kujiona na kutenda katika kazi mbele za ulimwengu wa mbinguni. Hebu nafsi isitangulizwe, ifichwe, ilishwe kabisa ndani ya Kristo. Kila kitu kinachoweza kukupatia mambo ya muhimu tunapewa na yeye mwenyewe. Katika jambo la pili katika somo hili, mpendwa mtazamaji, ikiwa wanadamu watakuwa hawajitoi kikamilifu, watashindwa katika siku ya kupimwa na kuthibitishwa na kujaribiwa. Wakati adui atakapopanga majeshi yake na vita kuonekana ngumu, wale ambao hawajajitoa kikamilifu watageuza silaha zao dhidi ya askari wao wenyewe. Ndiyo, na kuwadhoofisha mikono ambayo inapaswa kuwa imara katika vita. Ndiyo, nyakati za hatari ziko mbele yetu, na usalama wetu pekee ni kuwa na nguvu muda inayobadilisha kila siku. Tujitoe wenyewe kikamilifu kwake kufanya mapenzi yake na kutembea katika nuru ya uso wake. Jambo la pili, jambo la mwisho katika somo hili, tuwe waaminifu, tusiwe kama wale wapelelezi ambao hawakuwa waaminifu. Walikuwa kama nchi waliokwenda kuitazama ilikuwa nzuri, lakini walisema kwamba wakazi wake walikuwa ni wenye nguvu. Kulikuwa na majitu, na wao walionekana kama panzi katika macho ya watu hao na machoni pao wenyewe. Magumu yote yalikuzwa na kuwa vikwazo visivyoweza kushindwa, na hivyo wakastahili mkutano wa kutokuamini kwao. Hey, mambo tu ya kawaida yanakuzwa, yanafanywa kuwa makubwa, watu wanapoteza kitu cha msingi sana. Nihitimishe kwa kusema kwamba kila kitu kipo wazi mbele za Mungu. Yeye peke yake ndiye aliye na mambo yetu. Yatupasa tujitoe kikamilifu mbele zake. Usalama wetu pekee ni kuwa na nguvu ya Mungu ibadilishayo. Tusiwe waaminifu, eh? Tuwe waaminifu, tusivumishe mambo na kuyafanya kikwazo kwa wenzetu. Tusivumishe mambo. Ahadi za Mungu ziko sawa, yeye atatupigania, yeye atatusaidia na yeye atatuokoa. Maana wewe Mungu unaona. Tuombe. Baba mwema wa mbinguni, asante Bwana kwa ajili ya somo la siku ya leo. Endelea kumbariki msikilizaji na msomaji mahali popote alipo. Tuunganishe Bwana katika kujifunza neno lako. Asante Mungu, utatenda hivyo na kuzidi, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amina.